Serikali ya kaunti hiyo ili kubaini iwapo maoni yaliyotolewa na wanachama wa kamati ya seneti kuhusu ubadhirifu wa pesa za umma ni ukweli. Wiki jana wajumbe wa kamati ya seneti ya uhasibu ya umma wakiongozwa na naibu gavana wa Isiolo James Lowassa walishtumu uongozi wa serikali ya kaunti kwa utumizi mbaya wa rasilimali na uongozi duni.
Leo mimi nikiwa Deputy Governor na pia nikiwa waziri wa afya, ningependa kuwapatia habari ya yale mambo yanaendelea katika idara hii ya afya. Tutatembelea mochari mahali tuko kwa saa hii, tutatembelea stores zetu kuwaonyesha kuwa dawa ziko, na pia kuna accident and emergency center ambayo itafunguliwa baada ya labda miezi 2, ambayo itakuwa inashughulikia accident zote, iwe ni ya barabara, ya msitu, ya kutoka wapi, ya manyumbani. Itakuwa ni mahali pakubwa na ICU ambayo imepanuka.
Hata wananchi ambao sisi tunanufaika na miradi hii tuweze kuiona. Tumeanzia mochari. Ukweli ni kwamba mochari yetu iko na mashini nne. Ni kweli tatu ni mbaya, lakini moja inafanya ambayo inasaidia kushikilia, kwa sababu the tendering tumeiona imefunguliwa na already the process inaendelea ya kurekebisha mashini hizo zingine.
Na kwa sasa vile imeharibika ni mashini moja ndio inafanya, ambayo ni hii ya mwanzo ya upande hii. Na saa hizi tunajua friji kawaida, vile kawaida ikipata baridi inajizima, ikipata joto inajiakisha. So friji moja ndio inafanya, ndio sababu kwa leo vile tulizuia miili yote kutoka nje isingine na hospitali, ile miili tunapata moja moja kutoka ndani ya hospitali inashughulikiwa na hii fridge. Ndio sababu hata nyinyi mwenyewe hampati harufu vile mko hapa kwa sasa.
The visit by the Senate seems to be like politically triggered, because when you come to a level 5 facility and then go to a morgue and walk out, then that means you are coming with a fault-finding mission. Because a level 5 facility is a very big facility. You would have gone to many other departments.